Watoto watatu watafunwa na mbwa na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu. Tukio hilo limetokea huko Kombeni, eneo la Kisakasaka, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kwa nyakati tofauti, mbwa huyo anayesadikika kuwa na kichaa amewatafuna watoto hao na kuwasababishia majeraha makubwa. Mwanahija Omar Abedi ni miongoni mwa mzazi aliyefikwa na majanga hayo na anaeleza tukio lililomfika mtoto wake.
Mtoto alikuwa anarudi skuli, nikampa matakataka enda akamwage nyuma. Nilivyompa ile matakataka, alivyotoka tu hatua kufika nyuma kama dakika 2 hivi, nikasikia kelele, mama! Mimi nikatoka mpaka pale nje. Kutoka nje mimi namuona yule mtoto, yani hata sikumbuki sijui nilimuona vipi, lakini ndo nilimuona damu zinamtoka. Nikapiga kelele, baba yake akatoka huko nje akaja kuja baba yake. Mimi tena kule sijashughulika tena, yani hata kwenda kule nyuma nikaa siwezi tena, nalia tu. Baba yake akatoka, baba yake mdogo akaenda kule akamuokota, ndo akamchukua akampeleka hospitali ya Mnazi Mmoja mbio mbio. Mimi wafugaji naambia wahakikishe au mbwa wao wapatie huduma muhimu kama hivyo chanjo, kama hivyo. Unajua mbwa hata ukiwa hujampa kula nini anakuwa anatoka anatafuta kula, ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni wahudumie mambwa yao, wasiache akahangaika kama hivyo akawazuru watu.
Nao mashuhuda wa tukio hilo wakaelezea waliposhuhudia tukio hilo na hatua walizochukua.
Sisi tulikuwa tumekaa hapa barazani na wenzetu, ghafla tunapiga stori, tukasikia sauti ya mtoto nyuma kule anapiga kelele. Sasa sisi tukanyanyuka tukaenda, tulivyofika kule tukamkuta yule mtoto kishaanguka katafunwa na yule mbwa. Kwa hiyo pale akamwahi babake mdogo, na sisi tukamnyanyua, tukamchukua, tukampeleka mpaka barabarani, tukaenda ita wenzetu wakamchukua akampeleka hospitali.
Nimefika nimekaa kitako, akaja wifi yangu akaniambia, "Da Salma, huku nje njioni kuna ajali, hawa kapata ajali." Tena nikatoka nje, nilipotoka nje mbio, nikafika pale ndo nikamkuta shatafunwa na mbwa. Tena nikaingia ndani mie, nikavaa baibui, nikatoka nikamsindikiza mpaka hospitali. Tulipofika hospitali pale, tukaenda naye ndani kule, akaandikiwa buku, tukaenda naye emergency kule. Akapokewa, alipopokewa tukaambiwa mwekeni hapo, tukamvua viatu, tukamweka juu ya kitanda. Tulipokusha tukaambiwa nyie subirini hapo nje. Tukakaa sie kwenye mabao pale, tukawa tunamsubiri. Tukamsubiri kule tena akatibiwa, akachomwa shindano, akatiwa madripu 2. Hata tulipomaliza akapewa babake pesa akamnunulia dawa. Alivyoenda mnunulia dawa akaja dokta mmoja akasema mbwa ana kichaa mtafuna. Tukamwambia itakuwa kwa sababu wanakuwa wanapita pita sana mbwa, hawatafuni watoto, lakini itakuwa na kichaa. Akatuambia ehe, ana kichaa maana nyinyi watu wa pili kuja. Kwa hivyo pale tukakaa, lakini hatujamjua mtu wa mwanzo nani. Tukakaa sie pale, tulipotoka tunapelekwa wodini, tukamuona mwenzetu mwingine watatu anakuja. Tukamwambia haya wewe vipi? Akasema na mimi mwanangu katafunwa na mbwa. Tukamwambia haya, sisi tukwenda zetu kule wapi odini, tukapelekwa odini. Mimi nikakaa naye mtoto kwa sababu mamake ana mtoto mchanga hawezi kulala naye. Nikalala naye mie mpaka kutwa siku ile, nikalala naye kucha mpaka asubuhi. Ulipokucha asubuhi, kwanza ulipofika kule emergency walishonwa vile vidonda. Walivyoshona, walivyofika kule wakafumuliwa viatu. Wakaambiwa kidonda cha mbwa kichaa hakiwezi kushonwa kwa sababu mnakuwa mna wadudu kwenye mbwa, kwenye nini vidonda. Tena walipokusha tukakaa nao pale, tukalala nao kucha, naendelea vizuri. Siku ya pili yake tena mie akaja bibi yake jioni saa 10, mimi nikatoka nikamwacha, lakini alikuwa anaendelea vizuri tu. Nao fuga mbwa, mbwa wao kwanza wadhibiti, halafu wawachanje mbwa paka, wawachanje, wawadhibiti, wasio wanaachia tu kuzurura. Na serikali mbwa wanaozurura wote wauliwe wote, serikali ipite mbwa wanaozurura alikuwa hana mwenyewe wote wauliwe, ana mwenyewe adhibiti awapeleke kuchanja.
Akizungumza kwa niaba ya sheha shehia hiyo, mjumbe wa sheha shehia Pili Isa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika shehia yao.
Nilipata taarifa kwa kijana mmoja kwa kuna mbwa kichaa, na tayari kwa muda alioniambia alikuwa tayari ameshawatafuna watoto watatu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikampigia sheha kumpa hiyo taarifa na kuwa mbwa bado hajapatikana na bado anaendelea kutembea mitaani. Wameumia kiasi na mikwaruzo kwaruzo kwa sababu alifikia hata hatua ya kulazwa hospitali. Mbwa nafikiri itakuwa wa kutembea tu maporini wale. Sana mtu maalum. Kwa kila mwenye mbwa anayefuga mbwa ni vizuri kuwapatia chanjo ili kuepuka ili tatizo la Maradhi haya yana kupita wakawadhuru watu, kwa sababu si kama watoto tu watakaotafunwa, hata ni watu wazima, hususan kuzingatia muda wote tunatembea, ikiwa asubuhi, ikiwa mchana, hata usiku, na mbwa yule hana muda maalum wa kuranda.
Mwanaidi Ali Daudi, kaimu mkuu kitengo cha uhusiano katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, amekiri kuwapokea majeruhi hao na hali zao hadi sasa.
Kitengo chetu cha dharura kilipokea majeruhi ya watoto watatu, wote hao ni wakazi wa Kisakasaka. Mmoja wao anaitwa Ramadhan Emmanuel Joseph, huyu ana miaka 3, aliletwa mida saa 10. Yeye huyu ametafunwa na mbwa upande wa kulia kichwani na mkono wa kulia. Mwingine ni Elizabeth Michael Jonas, ana miaka 2. Yeye huyu kaletwa mida saa 8:15 mchana na pia akatafunwa kalio la upande wa kulia. Na watatu Hawa Salum Usi ana miaka 7, kaletwa mida saa 10, katafunwa shavu la kushoto na mkono wa kulia. Na baada ya kupata huduma ya kwanza katika kitengo chetu cha dharura, walipatiwa sindano ya anti-rabies ili kuzuia virusi visienee katika miili yao na kuleta madhara zaidi. Kama tunavyojua, mbwa hatafuni kama atakuwa hana ugonjwa wa kichaa cha mbwa, na kichaa cha mbwa huwa kinasababishwa na virusi, na mtu anapotafunwa na mbwa inabidi apatiwe mara moja, apatiwe hiyo anti-rabies, ni sindano, ili kusudi kuzuia maambukizi kuenea mwilini. Na asipopatiwa ndani ya miezi 3, mara nyingi mtafunwa huwa anapata dalili tofauti tofauti. Kwa mfano, anaweza akawa kama mbwa mwenyewe, yani anatoka madenda, anabweka kama mbwa, na mwisho hufariki dunia.